Haleluya. Roho ya mauti ni roho ambayo inafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, na ni roho ambayo iko karibu na shetani kwa 100%. Ninarudia tena, roho ya mauti ama shetani hana uwezo wa kukuua wewe, ila anachofanya anatengeneza mazingira ambayo yatakufanya ufe mwenyewe ama mwili wako ushindwe kuhimili, mwisho wa siku ufe. Hakuna hata siku moja utasikia mtu amefariki ukaona pale kwenye kile cheti cha kifo ameandika shetani alimuua. Haijawahi kutokea. Hakuna siku hata moja utaona mtu amepata ajali alafu watu wakati wanatoa maelezo hospitali wakasema ya kwamba shetani alimwangusha ama shetani alichukua moyo wake ndo mtu akafa. Hautakaa uone, lakini utasikia tu mtu amekufa kwa ajali. Utasikia tu mtu alikufa kwa sababu alikuwa na HIV. Utasikia mtu alikufa kwa sababu pressure ilipanda sana. Utasikia tu mtu alikufa kwa sababu nyumba iliungua na moto. Utasikia tu kuna kitu ambacho kinakuwa ndicho kinasababisha mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe behind the scene aliyesababisha kile kifo ni nani? Ni shetani. Lakini kile alichokifanya, amekutengenezea mazingira wewe yatakayokufanya ufe mwenyewe. Mfano, wewe unavuta sigara sana ama unakunywa pombe sana, anayeweka hiyo roho ya wewe kunywa pombe ni shetani. Haleluya. Na baada ya pale anakuacha. Madhara yanayotokana na ile pombe ama ile sigara ama ile bangi ndio atakao kufanya wewe ufe. Nikatoa tena mfano. Adui anaweza kukuonyesha hii biashara ni nzuri, na ukaona kweli hii biashara nikiifanya nitakuwa milionea, hii biashara nikiifanya nitakuwa na kampuni kubwa, hii biashara nikiifanya mwishoni nitaweza kununua gari ninayoitaka. Lakini kumbe nyuma ya ile biashara adui alikuweka kwenye ile biashara, maana anajua kwa sababu ndani yako hauna kusudi la Mungu la wewe kufanya biashara. Nikimaanisha kingine, Mungu hakukuita wewe kuwa mfanyabiashara. Mungu alikuita labda kuwa mtumishi wa Mungu. Mungu alikuita yamkini wewe kuwa daktari, ama Mungu alikuita wewe kuwa mfugaji. Adui anakupeleka kwenye biashara kwa sababu anajua kupitia hii biashara, kwa sababu sio kitu ambacho Mungu alikuitia, utapenda kukopa. Utakopa A, utakopa B, utakopa C, utakopa D, utakopa, utakuwa na madeni mengi. Alafu kupitia yale madeni utakuwa unapata pressure, alafu pressure itakumaliza. Amen. Kwa anajua njia pekee ya mimi kummaliza huyu, wacha nimwambie afanye biashara. Alafu ile biashara unafanya sio kusudi la Mungu, ni kusudi la adui ambaye anataka kupitia hiyo biashara wewe ufe. Ufike mahali uone tena hakuna cha kufanya, ufike mahali uone tena hakuna tumaini. Kwa hiyo anakuonyesha fanya hii biashara, na ukishaanza kuifanya madeni yakikuzidi anakuacha pale wewe peke yako ufe na pressure zako. Halo? Ndivyo vile vile wakati mtu anaanzisha mahusiano ambayo sio sahihi, adui anakupelekea wewe kuanzisha mahusiano akiwa anajua kupitia haya mahusiano huyu atafukuzwa shule. Anachotafuta pale ni kuua elimu yako. Kama anachokitafuta ni kuua elimu, lazima akutengenezee mazingira yatakayokufanya ufukuzwe shule. Sababu ya kufukuzwa shule, hawatasema shetani amesababisha afukuzwe shule. Watasema amefukuzwa shule kwa sababu anajihusisha na mahusiano na yeye ni mwanafunzi. Tunaenda sawa? Adui anapotaka kuua kazi yako, anakutengenezea mazingira. Yale mazingira yatakufanya unachelewa kazini, Wakati mwingine unaenda kazini umelewa, wakati mwingine unaenda kazini unamjibu bosi vibaya, lakini hiyo yote ni mazingira ambayo adui anayatengeneza ili kukaribisha ama kuthibitisha mauti juu ya kazi yako. Kwa hiyo vile unaenda kwa kuchelewa, vile una kiburi, vile una majibu, siku unayofukuzwa kazi watu wote wanaona amefukuzwa kazi kwa sababu ana kiburi. Wakati huo shetani anaonekana? Haonekani. Ninataka kusema nini? Nyuma ya mauti yoyote iko nguvu ya adui ambayo inasababisha ile mauti inatokea. Iko nguvu ya adui ambayo inasababisha mauti itokee maishani mwako, iwe ni ajali, iwe ni magonjwa, iwe ni kukataliwa, iwe ni chochote kile kinachotengeneza mauti. Ujue nyuma ya ule mpango yuko shetani, na huyo ndo tunayempiga leo. Ninarudia tena, huyo adui anayeleta mauti maishani mwako, huyo adui anayeleta mauti kwenye kazi yako, huyo adui anayeleta mauti kwenye familia yako, huyo adui ambaye analeta mauti kwenye ndoa yako, leo tunadili naye kwa jina la Yesu. Leo anamalizika kwa jina la Yesu. Leo anamalizika kwa jina la Yesu. Haijalishi walikaa vikao vya saa 8 za usiku, wakaandika jina lako kwenye karatasi, wakasema ya kwamba huyu leo hatamaliza mwezi wa 12.
Aha. Yes.
Wakakaa kikao wakasema ya kwamba huu mwaka leo havuki.
Aha. Yes.
Leo ninasimama kama mwana wa nabii, ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu, ninabatilisha, ninararua, ninafuta kila mikataba iliyosainiwa kutangaza mauti maishani mwako kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kuna wakati hadi mtu unaogopa kutembea mitandaoni, maana hautapita clip mbili kama hujasikia ule wimbo. Siku hizi unasemaje? Imeniumiza sana. Maana yake kuna watu wamekufa. Lakini je, Mungu alituleta ili tufe? Mungu alituumba ili tufe? Mungu alituumba ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Kwa nini leo watu wengi wanakufa? Kwa nini leo magonjwa mengi yanatokea? Ni kwa sababu adui amesimama, na sisi tunasimama kama wana wa Mungu kubatilisha kila mpango wa kuzimu, kila mpango wa kipepo, kila mpango wa adui unaotangaza mauti maishani mwako.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 14:12. Yes.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni kwa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Amen.
Ishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Iko njia ambayo kwa macho yako unaona kabisa hapa nitafanikiwa. Ndivyo vile mwanzo unaona kabisa hii biashara itanifikisha mbali. Unaona kabisa hii pikipiki ninayoichukua itanifikisha mjini. Unaona kabisa vile ninapanda gari nitafika ninakokwenda. Lakini kumbe mwisho wa ile njia ni njia za mauti. Ni kwa sababu gani? Mauti huwa haionekanagi mwanzoni. Halo? Adui huwa hakuonyeshi mauti mwanzoni. Maana ukihisi mauti mwanzoni utabadilisha njia. Ukihisi kama hii ndoa ninayoingia mwisho wake nitakufa kwa kupigwa, utaacha. Lakini mwanzo adui anakuonyesha huyu ni mwanaume mzuri. Hata kama watu wote wanakuambia huyu hakufai, huyu hawezi kuwa mume kwako, huyu ana 1 2 3, kwa sababu ni njia ambayo adui anakuonyesha ni sahihi. Unaiendea, unapambana, unafatana nayo. Hausikii la jirani, hausikii la rafiki, hausikii la mtumishi, hausikii la Mungu. Maana kuna wakati hata wewe peke ukikaa, roho inakwambia huyu mwanaume hakufai, Huyu mwanamke hakufai, hii biashara unayofanya haikufai. Lakini kwa sababu adui anapokuonyesha hii njia inakufaa, anaweka moyo mgumu ndani yako. Na sababu ya kuweka moyo mgumu ni kwa sababu anataka ufikie mauti. Leo nimesimama kama mwana wa nabii, kila njia za kipepo ambazo adui aliziinua maishani mwako ili kuharibu hatima yako, ili kuua kazi yako, ili kuua ndoa yako, ili kuua biashara yako, hizo njia leo ninazifunga kwa jina la Yesu. Ninazifunga kwa jina la Yesu. Ninazifunga kwa jina la Yesu. Ninazifunga kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui anapoweka mauti kwako, anakuonyesha hiki unachokifanya ni sahihi kwa 100%. Na watu wote wanaona kama inawezekana kweli ni sahihi, lakini kumbe ni kitu kimebeba nguvu ya mauti. Na ndio maana sio kila kitu ambacho kinakuja kwako kwa pressure ni kupaniki nacho kwa pressure. Vitu vingine jiulize, ni kwa nini hiki kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kaa uko mahali unafanya kazi, unalipwa mshahara wa 100,000. Natoa mfano. Haleluya. Unalipwa mshahara wa 100,000. Alafu adui anaelewa kabisa, yaani huyu 100,000, ili nimtoe kwenye hii kazi ya 100,000 nimuue, ngoja nimuonyeshe kazi nyingine ambayo atalipwa 300,000 kwa mwezi. Haleluya. Haleluya. Hapa ulikuwa unakaa vizuri kabisa, unalipwa 100,000, una muda wa kuomba, una muda wa kufunga, una muda wa kumtafuta Mungu, una muda wa kumtolea Mungu sadaka, unakula vizuri, unalala vizuri, lakini kwa sababu iko njia ama iko mauti adui anaiandaa mbele yako, anakuletea kazi nyingine, mshahara ni 300,000. Halo? Alafu huo mshahara wa 300,000 unaambiwa ofu ni siku moja tu, Jumatano. Haleluya. Ama ofu ni siku moja, Jumatatu, hakuna ibada. Amen. Juma ngapi? Jumatatu hakuna ibada. Na wewe unasema nilikuwa naomba Mungu anipe kazi ya heshima, na sasa Mungu amenipa kazi. Itakuwa hii ya 100,000 ni ya mashetani, mimi Mungu ameshaniinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unashadadia kazi ya 300,000, kumbe ni njia ambayo ionekanayo kwa macho inavutia, kwa macho inapendeza, kwa macho inatamanisha, lakini mwisho wa ile unalipwa 300,000, sawa, hauna pa kuishi, hauna bima, hauendi kanisani, hauna muda wa kumwabudu Mungu, hauna uhuru binafsi, unabanwa tangu saa 1 mpaka saa 4 ya usiku. Ni roho inakuwa imetumwa kuja kuua imani yako, kuja kukufarakanisha na Mungu, kuja kukutenganisha na Mungu. Na ukishatenganishwa na Mungu, ndo pale unakufa na BP. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sio kila ofa inayokuja kwako unafaa kuichangamkia.